Imara tumtetee Bwana, simama imara tumtetee Bwana, simama imara tumtetee Bwana Yesu. Lazima kanisa lisimame imara, maana hawa ndio wanajeshi wa Mungu. Lazima tukubali kusimama, lazima tukubali kusimama. Hiyo haina kupoa, hiyo haina kupoa. Lazima tukubali kufuata maagizo. Kweli tuko kwa ajili ya kumtetea Bwana, basi ukae. Una uimara wa kumtetea Bwana katika kutii na kufuata maagizo yake. Una uimara ili kutii na kufuata maagizo ya Bwana. Fuata maagizo ya Bwana aliyokuagiza leo. Kama wewe ni mwanakwaya, kuanzia leo ifuate hiyo sauti. Hiyo sauti ndio inataka kupeleka kwenye mafanikio. Kama wewe ni mtoaji, fuata hiyo sauti. Hiyo sauti ndio itakayokupeleka kwenye mafanikio. Bado hatujafika. Mungu anasema kwenye neno lake kwamba atatubariki tuingiapo, atatubariki tutokapo, atatubariki tukiwa shambani, atatubariki tukiwa mjini, atatubariki mpaka mataifa wafalme watajua kwamba tumebarikiwa. Sasa hivi tuko hapa, hata mjumbe wa nyumba kumi wa Lukobe bado hajaona, bado hajaona. Hivi ifike, iende hata kwa mwenyekiti, iende hata kwa mtendaji ajue, hata mkuu wa wilaya ajue, ili hata Samia ajue kwamba wako watu ambao Bwana ameshakwisha wabariki. Maana neno linasema tukishafuata maagizo ya Bwana hata nchi yetu itabarikiwa. Bwana anasema atafungua wingu, litashuka, mvua itanyesha juu ya nchi, tutapata mazao pale tu tutakaposikia sauti ya Bwana hivi leo na kutii maagizo yake hivi leo. Utakuta wakati mwingine ukame umekamata nchi, kumbe ni kwa sababu tu hatujasikia maagizo ya Bwana na kuyafuata. Tunalia, tunahangaika, tunatumia mbinu nyingi, kumbe tumesahau Bwana alichosema kwenye neno lake. Lakini mimi na wewe ndio watu tunahitajika sasa kusimama, ili siku moja taifa lijue, mataifa yajue kwamba pale Lukobe pale kuna watu wanamtumikia Mungu mahali pale. Ili hiyo sifa ivume ni pale tu mimi na wewe tutakaposimama ili neno la Bwana lipate kutimia. Neno la Bwana likitimia ndio furaha ya Bwana mwenyewe. Tusimame mpendwa. Simama ndugu kijana mwenzangu, simama. Tusimame sasa, tuache mazoea, tunyoshe. Tunyoshe, tuache kona kona, ili baraka za Bwana zitujilie kwenye maisha yetu. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi 128. 128. Zaburi 128 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lazima tutii maagizo ya Bwana.
Zaburi ya 128 mstari wa kwanza nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen. Amina.
Heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri kila mtu amchaye Bwana,
aendaye katika njia yake.
aendaye katika njia za Bwana.
Taabu ya mikono yake hakika utaila.
Taabu ya mikono yako hakika utakula mwenyewe.
Utakuwa heri na kwako kwema.
Utakuwa heri na kwako kutakuwa kwema.
Amen. Tatu. Mkeo atakuwa kama mzabibu
Mkeo atakuwa kama mzabibu. Mke wangu huyu hapa atakuwa kama mzabibu uzao
uzao nyumbani mwa nyumba yako.
nyumbani mwa nyumba yako, sio nyumba ya mtu mwingine. Mke wako huyu utakapotii maagizo atakuwa kama ule mzabibu unaozaa nyumbani mwa nyumba yako. Wakati mwingine matumbo yanatusumbua ya tasa, tunahangaika, tunateseka. Kile tunachofanya katika maisha hakizai ni kwa sababu tu tumeacha maagizo ya Bwana. Lakini anaheri mtu yule atakayesikia sauti ya Bwana na kufuata njia za Bwana. Maana mke wake huko nyumbani kwake atakuwa kama mzabibu ambao unazaa, ambao unamzaa kila siku.
Amen. Wanao kama miche ya mizabibu
Wanao watakuwa kama miche ya mizabibu. Katomasi katakuwa kama miche ya mizabibu. Miche, unajua miche ni vile vizabibu vidogo vidogo vinachipuka, vinachipuka vikiwa na afya, vikiwa na nguvu. Watoto wako watakuwa kama ile miche ya mzabibu,
wakiizunguka meza yako.
wakizunguka meza yako, wako kama vimche vya mzabibu.
Tazama atabarikiwa hivyo
Tazama, atabarikiwa hivyo hivyo
yule amchaye Bwana.
yule amchaye Bwana.
Bwana akubariki toka Sayuni,
Bwana akubariki toka Sayuni.
uone Wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Hapo amen. 5 tayari.
Amen.
Amen, inatosha. Sasa kimegeuka. Mke wako badala ya kuwa kama mzabibu amekuwa kama mbigili mwitu. Watoto kama kuwa kama hizi ile miche ya mizabibu inaomea chini. Watoto wamekuwa shida. Dunia inao taharuki, watoto wanateseka. Watoto hao baada ya kuizunguka meza wakiwa kama zile chipukizi za miche ambayo imependeza na kustawi. Watoto ukiwaambia hawasikii, ukiwaambia hawasikii, hawasikii. Kile tunachosema hawakielewi. Ni kwa sababu tu tumeziacha njia za Bwana. Tumetembea kushoto, Bwana yuko kulia. Lakini heri uisikie sauti ya Bwana leo. Heri uisikie sauti hii leo, ubadilishe matendo yako, uzifuate njia za Bwana ili Bwana aweze kukutendea hayo yote aliyoyaahidi katika maisha yako. Unaweza ukalaumu, watoto hawanielewi. Je, wewe ulimwelewa Bwana? Kila anachofanya akibarikiwe. Je, wewe ulimbariki Bwana? Ulifuata njia za Bwana sawa sawa? Ulifuata maagizo ya Bwana sawa sawa? Matumbo yamekuwa tasa. Mwanamke bila kuwa mzabibu unaozaa, umekuwa mzabibu dume, hazai. Unasema Bwana hajanibariki. Je, ulijichunguza? Ndio maana siku zote wafanya biashara wanajifanyia tathmini. Kila mwezi lazima wafanye tathmini. Leo tumejifanyia tathmini walokole, tunajifanyia tathmini kwamba tumetoka wapi, tunaenda wapi, tunaelekea wapi. Kwa sababu mimi nilijifunza masomo ya ujasiriamali. Lazima uandike hapa ukutani, lazima uandike mwisho wa mwezi ujikague kwamba nafuata njia za Bwana au nafuata njia zangu. Ulishawahi kuandika hata dhambi 5 alafu ukashinda 2? Ulishapiga goti kufunga na kuomba ili kushinda jaribu kama hilo? Sasa unahangaika sasa, maana asiyeziba ufa anajenga ukuta. Uliacha kuziba ufa kumtumikia Bwana na kusikiliza maelezo ya Bwana. Watoto sasa wamegeuka, wamekuwa mashoga. Unakuja unalalamika, unateseka, unataabika. Nataka nikwambie wewe unayesikia sauti, suluhisho ni moja tu. Geuza njia zako, fuata njia za Bwana zinavyotaka, naye Bwana atawageuza watoto wake, watoto wako. Maana neno linaniambia watoto watakuwa kama miche inayomea ya mizabibu hapo chini. Mke unamwambia hakusikii. Je, ulifuata njia za Bwana ili awe mzabibu mwema? Ulifuata maagizo ya Bwana? Lakini neno linasema anaheri mtu yule anayezifuata njia za Bwana, anaheri mtu yule anayesikiliza maagizo ya Bwana. Huyo mtu anaheri, na kwake kutakuwa kwema, kwako kutakuwa kwema. Iwe ni kwenye familia yako, hiyo familia itakuwa njema. Iwe ni kwenye biashara yako, hiyo biashara yako itakuwa njema, pale tu utakapokubali kusikia, kutii na kutunza maagizo ya Bwana na kuyafuata, kila kitu kwenye maisha yako kitabarikiwa. Hata watoto wako watabarikiwa. Leo tunalalamika, tunahitaji tu miujiza tu. Bwana hajakubariki, maisha ni magumu, unaweza kumlalamikia Bwana. Je, wewe ulijifanyia tathmini kwamba nilikosa wapi, wapi nimeanguka, wapi nimekosea, njia zangu nimepita pita aje? Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu yale mambo yaliyojificha toka zamani yanafunuliwa kwa watoto wake. Nataka nikwambie wewe unayesikia sauti hii, usije ukasema ni mimi ninaongea. Hapana, bali neno ndio linasema anaheri mtu yule ambaye anasikiliza sauti ya Bwana, anafuata njia za Bwana. Huyo mtu anaheri na nyumbani kwake kutakuwa kwema.
Amen.
Ili uwe salama na familia yako, fungasha virago huko uliko. Neno linasema pale mtakaposimama, msipoitumikia miungu mingine, mkisimama kumcha Bwana peke yake tu, pale sasa ndipo hizo baraka zitawajilia.
Amen.
Sasa tumeingia, sasa tunatoka kama tulivyo. Makanisa yamekuwa hivyo, watu wanaingia wanatoka. Neno linasema mkiingia mtabarikiwa, mwingiapo na mtokapo. Unaingia baraka hamna, unatoka baraka hamna. Ina maana neno limebatilika. Lazima tujichunguze, wana wa Mungu, jiweke kioo kwenye moyo wako. Lazima ujitathmini kwamba ni kwa nini Bwana anasema nikiingia nitabarikiwa na kitoka ninabarikiwa. Sasa mbona naingia natoka, maisha ndio yanazidi kuwa magumu. Watu wengine wanaukimbia wokovu kwa sababu wanaona baraka hazipo. Wengine wamefuata miujiza yao, lakini hawataki kusikiliza neno linavyosema. Hawataki. Hawataki. Akiona habarikiwa anasema lile kanisa pale wala halina upako lile. Lile upako lile halina.
Je, umefuata maagizo? Umefuata njia zako? Umezichunguza? Umefuata maagizo ili udai hivi unavyotaka? Kanisa la Bwana, kanisa ni kitu kiko hai.
Amen.
Kanisa sio kuigiza. Kanisa ni jambo liko really. Neno la Bwana ni kweli na ni ndio, haliwezi likajipinga hata siku moja. Bali sisi wenyewe kwa vichwa vyetu vigumu, kwa shingo zetu kwa ngumu, tunapingana na Roho Mtakatifu. Kwa shingo zetu kwa ngumu, hatumsikii Mungu hata akisema, na hata akisema tunasema sio yeye amesema, kwa sababu tayari kwenye mioyo yetu tumeshakusanya takataka. Hatusikii sauti ya Bwana, hatuisikii kabisa, masikio yameshakwisha kuziba. Tumeparalyze mioyo yetu. Tunaishi kama watumwa na wakati tuko huru, tunaishi kama wafungwa na wakati tumeshakombolewa. Lazima tujitathmini. Je, tuko nje ndani ya fence au tuko nje ya fence? Nakuta walokole tumechoka choka kweli, tumepauka kinoma mwana. Tumepauka. Lakini Bwana anasema tukifuata tu njia zake ataamuru baraka zikufuate pale pale ulipo. Sasa inakuwaje haziji? Wakati mwingine nikiwa ninaomba, ninakimwomba Mungu, ninapenda kutafakari sana maneno yake. Nafikiria kwa nini hali inakuwa hivi, lakini Bwana ananiambia bado mwanangu, hujasimama sawa na ninavyotaka mimi. Lakini endapo tu utaweza kusimama, endapo na kuhakikisha leo ukiamua kujikana na kufuata njia za Bwana sawa sawa na mapenzi yake, Bwana hatatuacha kama tulivyo. Kanisa litakuwa la kushangaza, ili kila mtu atakuja, itakuwa ni sehemu ya makimbilio.
Amen.
Kila mtu atakuja, atakimbia, lakini watu hatufuati maagizo ya Bwana. Hatufuati kabisa. Hatuyahitaji maagizo ya Bwana. Tupo hemani, tuko tuna mchungaji, hatumfuati, hatumsikilizi anasema nini, anataka nini, hatusikilizi. Bwana anakuambia nenda kafungue genge, wewe unaenda shambani kulima. Anakuambia wewe nenda sasa hivi, nenda kaombe kanisani, wewe unasema huu ni muda wangu wa kulala. Hatusikii maagizo, hatusikii sauti, hatusikii tutafikaje. Kanisa limeshakuwa kipofu, watumishi wanahangaika, wanateseka. Lazima tujitambue, lazima tushike neno, tufuate neno na tutende neno. Kazi ni moja tu ambayo inapaswa kufanya watu wa Mungu. Lazima tufuate maagizo ya Bwana yote anayotuagiza katika neno lake, tuyafuate kwa bidii. Tena amesema tuyafuate tena kwa bidii, tuyafuate kwa bidii. Mbona kwenye mambo yetu tunaenda kwa bidii? Ni lazima tukubali kufuata kwa bidii ili tufikie mafanikio zaidi, ili tuweze kubarikiwa zaidi, tuinuliwe zaidi hapa tulipo. Bado hatujainuliwa, tuko chini sana. Bado. Au umeshaona? Umeshaona hayo mema Bwana alisema yatatujilia? Ushayaona kwako? Umeona mema? Umeona mema eh? Nataka nikwambie, inatakiwa mataifa wajue, ili mataifa wakujue, sio jambo la rahisi. Ili mataifa wajue kwamba kuna mtu, sio jambo la rahisi, ni jambo la kimungu hilo. Inahitajika utulivu katika Bwana.
Amen.
Kanisa sio sehemu ya kunyanyasika. Kanisa ni baraka. Lakini baraka hatukutani nazo. Anasema atatubariki mashambani, atatubariki tukiwa vijijini, mjini tutabarikiwa. Ukituona huko mjini tumepaukana, baraka ziko wapi? Hatusikii sauti bado. Mpendwa, ukifunga, omba, teseka, piga magoti mpaka kumwaga damu, lengo kuisikia tu sauti ya Bwana. Wala usihangaike kuhangaika na kitu kingine. Wewe hangaika kusikiliza ili uweze kufuata maelekezo, maagizo. Bwana akisema na uweze kumsikia. Bwana akikwambia fanya hivi, ukifanya kitu lazima kitike. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Habari gani kichwa? Kuna kitu unaona? Kweli?
Amen.
Kuna kitu kinaingia?
Amen.
Tupo tayari?
Amen.
Tuko tayari?
Amen.
Sisi ni jeshi la Bwana, tuko tayari.
Amen.
Tumeamua kuifanya kazi ya Bwana. Basi kama tumedhamiria wote kuifanya kazi ya Bwana, hebu nenda kafungue kitabu. Oh my God. Ni kitabu cha Yeremia 32 kuanzia 32 kuanzia 32 28. Mmoja tufungulie 32 10 28 28 Yeremia 28 32 28 32 28. Okay, kama sio 27 28. Soma. Hapo kuna kitu Bwana anataka kusema.
Yeremia 32 mstari wa 28, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
32. Amen. Amen.
Basi Bwana asema hivi, tazama nitatia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika 32:28.
Basi Bwana asema hivi. 30 ngapi? 32:28. Hebu twende.
32:28.
Amen.
Basi Bwana asema hivi,
Basi Bwana asema hivi,
tazama nitatia mji huu katika mikono ya Wakaldayo
tazama nitatia mji huu katika mikono ya Wakaldayo
na katika mikono ya Nebukadreza.
na katika, hapana, ni 32, 32, hapana, lazima nipaone hapo. Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kusema.
Amen.
32 ni 28, 32. Haleluya, ngoja tupaone. 32 28, ngoja 32, Yeremia
38.
32 labda 38, ngoja. Hebu anza kusoma 38, ngoja. 32, hebu soma 38 tuone. Soma 38 tuone huenda.
Yeremia 32:38.
38.
Nao watakuwa watu wangu,
Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja
nami nitawapa moyo mmoja. Hapo tu tutapewa moyo mmoja na njia moja,
njia moja, wapate kunicha siku zote
wapate kunicha siku zote kwa mema yao
kwa mema yao na kwa watoto wao baada yao.
na watoto wao baada yao.
Amen.
Bwana asema atatupa nia, atatufanya tuwe hapo nyuma hapo tuwe nini?
Nitarudia 30, Yeremia 32 mstari wa 38.
Amen.
Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote.
Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo huu na njia hii. Kanisa, tuna mioyo mingapi hapa? Tuna njia ngapi hapa? Wakati tulikuwa tunaomba hapo, watu wanashikana mikono. Wakati huu tunaimba, nilikuwa nimepiga magoti hapo. Nilikuta watu wanashikana mikono, lakini ninakuta watu wengine wamegeuka hivi. Naona wengine hawajashikana mikono. Yaani watu wanaonyesha kuna wengine wamegeukia huku, kuna wengine wamegeukia huku. Yaani hatupo kwenye njia moja, hatupo kwenye njia moja. Lakini anasema hao watakuwa ni watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitafanyaje? Wote tusikie.
Nitawapa moyo mmoja
Nitawapa moyo huu. Kanisa, tunahitajika kuwa na moyo mmoja na njia yetu iwe moja,
na njia moja, wapate kunicha siku zote.
ili tupate kumcha Bwana siku zote
Amen. Kwa mema yao na ya watoto wao baada yao.
kwa mema yao na watoto wao baada yao. Hapo hapo,
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwa maana sitageuka wala kuwaacha,
nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwa maana sitageuka wala kuacha,
ili niwatendee mema.
ili niwatendee mema.
Nami nitatia kicho changu mema.
Nami nitatia kichwa changu. Kichwa ni hofu, atatia hofu. Hofu. Kanisa sasa hivi halina hofu. Hofu imeshaondoka. Hatuko kwenye njia moja.
Nami, amen. Nami nitawapenda katika nchi hii kwa kweli kweli.
Inatosha hapo hapo.
Amen.
Bwana ndio maneno yake hayo.
Amen.
Tutakuwa kwenye moyo huu ili tuweze kuwa watu wa Bwana, naye Bwana aweze kuwa Mungu wetu. Bwana amesema atatia, tutakuwa kitu kimoja, tutatembea katika njia moja. Sisi pamoja na watoto wetu wote tutaishi katika kicho cha Bwana.
Amen.
Lakini makanisa sasa hivi ni shida. Unakuta kiongozi na kiongozi, kila mtu kageukia huko, kageukia hivi, njia sio moja, njia zimeshagawanyika tayari. Alafu hapo hapo tunamhitaji Bwana atende katikati ya maisha yetu. Wakati huo nia zimeshakuwa mbili, alafu tunahitaji Bwana atende katikati ya maisha yetu. Atatendaje? Wakati huo huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, alafu tunahitaji Bwana atende katika maisha yetu. Atatendaje? Wakati huo huyu anaomba. Ndio maana unakuta hata vikundi vya maombi vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Maana huyu anapiga goti, anaomba Mungu hivi na hivi, huyu anamwangalia mwenzake anaombaje? Tutaenda vipi? Tutaendaje? Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana.
Amen.
Kanisa lazima litembee kwenye nia hii, kwenye moyo mmoja, kwenye njia moja. Lazima iwe hivyo kama kweli tunamtumikia Mungu aliye hai, ili awe baba yetu, Nasi tuwe watoto wake.
Amen.
Lazima wote tutembee katika nia moja. Lazima wote tuwe na wazo moja. Lazima njia yetu iwe moja.
Amen.
Njia mbili zinatoka wapi? Alafu tunahitaji Bwana atubariki. Nia mbili. Atabariki ipi, ataacha ipi? Huyu anaomba mvua, huyu anaomba jua. Itakuwaje hapo katikati? Tunampa Bwana wakati mgumu. Ndio maana mema yanachelewa kwenye maisha yetu. Mema tunayachelewesha wenyewe. Ingetakiwa sasa hili jengo limeshaondoka zamani. Tutakapokubali tu kutii maagizo ya Bwana, kuyatii na kuyafuata na kuyatenda, watu wote tufuate njia moja, baraka zitamiminika mpaka tutakimbia, maghala yatajaa, vikapu vyetu vya kukandia ngano hata siku moja havitapungua. Lakini tunahitaji vijae, lakini hatuhitaji kufuata maagizo yanayovijaza. Inakuwaje hapo? Tunahitaji tubarikiwe, hatutaki huyo anayetubariki kufuata maagizo yake. Inakuwaje? Maana baraka sio za kwetu wenyewe, tunabarikiwa kutoka juu. Kanisa la Bwana, Injili sasa hivi ni injili ya wazi, sio ile ya kujificha ficha tena. Maana ni injili inayookoa, injili inayoponya ndio hiyo. Lazima tufuate maagizo ya Bwana, lazima tufuate maagizo ya Bwana, lazima tufuate Bwana anavyohitaji ili tuweze kupokea mibaraka kutoka kwake, ili tuweze kupokea nguvu kutoka kwake, ili tuweze kupokea watoto wazuri kutoka kwake, ili tuweze kupokea waume wazuri kutoka kwake. Lazima hakikishe nia yetu inakuwa ni moja na wote tunafuata maagizo ya Mungu wetu, kwa sababu Mungu ni mmoja.
Amen.
Lazima tuwe hivyo ili tupokee. Lazima tusiwe na upendo wenye unafiki ndani ya kanisa.
Amen.
Lazima unafiki uende pembeni, wote tusimame kwenye njia moja, ndio tutaweza kufika tunakotaka kufika. Lakini inakuwa kinyume. Inakuwa kinyume. Huyu anawaza hili, huyu anawaza hili. Lakini wote ni mwili mmoja. Tunalijenga kanisa la Bwana. Tunaujenga mwili wa Kristo wote. Sasa inakuwaje? Tunampa Kristo wakati mgumu. Wapendwa, lazima tujitahidi kufuata maagizo ya Bwana. Mimi na wewe lazima tufuate. Lazima tugeuze nia zetu ziwe moja, njia yetu iwe moja. Tusiwe na mambo mawili, tusiwe na nia mbili ndani ya kanisa moja. Hapo tutapokea maradufu kutoka kwa Bwana. Ndio maana mambo mengine yanachelewa. Sio kwamba Bwana hatendi. Hapana, ni kwa sababu sisi wenyewe hatujawa tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Huyu anaamini, huyu haamini. Huyu anakubali, huyu anakataa. Tutafikaje? Hebu twende tukamalizie kwenye kitabu cha Mwanzo 22:15 hadi 18. Unahitaji mke wako awe mzabibu mwema, uzae watoto machipukizi waizunguke meza yako vizuri. Basi fuata maagizo ya Bwana. Mfuate Bwana. Msikilize Bwana. Kubali kumsikiliza Bwana, kumsikia Bwana. Utakuta kila unachogusa tu kinaenda.
Mwanzo sura 22 mstari wa 15, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili.
kutoka mbinguni.
Wote tunafahamu habari za Ibrahim. Wote tunamfahamu baba yetu Ibrahim, maana ndiye baba yetu wa imani. Mara ya pili Mungu anamuita Ibrahim.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao
wala hukunizuilia mwana wa pekee,
wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha.
na katika kuzidisha mimi nitakuzidisha.
Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko pwani.
na uzao wako utamiliki malango ya adui zako,
Na uzao wako utamiliki malango ya adui zako.
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia,
Na katika uzao wako na mataifa yote ya dunia watajibarikia.
kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu nini? Sababu ni moja tu. Hebu soma. Yote hayo yaliyotajwa ni kwa nini?
Kwa sababu umetii sauti yangu.
Ni kwa sababu ametii sauti ya Bwana. Taifa la Bwana, sikiliza nikwambie, ewe mtu wa Mungu wa Lukobe, uko mahali hapa ndani ya kanisa hili, Ibrahim baba yetu, ambaye ndiye baba yetu wa imani, ambaye hata sasa hivi tupo kwa ajili yake, kwa kumwenzi yeye, tupo tunatokea kwake huko kwa sababu tu ya kumtii Bwana. Aliambiwa, kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee, kwenye kubariki nitakubariki.
Amen.
Hata wewe usipomzuilia Bwana kwenye kubariki, lazima atakubariki. Kama alimbariki Ibrahimu, na baraka za Ibrahimu ndio zinakuja kwetu, maana amesema atambariki Ibrahimu pamoja na uzao wake wote, na anasema uzao wake wote utayashinda malango ya adui zako. Sasa leo malango yanatushinda, ni kwa nini? Ni kwa nini malango ya adui yanatukabili? Ulishawahi kupiga picha siku moja ukasema kwa nini adui zangu wananikabili kwenye malango yangu? Ulishawahi kuwaza? Na neno la Bwana linasema kwamba Ibrahimu pamoja na uzao wake tutamiliki malango ya adui zetu. Ulishawaza kwa nini? Sababu ni moja, hatutii sauti ya Bwana, hatuisikii sauti ya Bwana, hatuisikii sauti ya Bwana. Ndio maana adui wameshakabili kwenye malango yetu. Lakini pale tu tukigeuka na kutambua na kufuata Bwana anavyotaka, hakuna adui atakayesogea kwenye malango yetu.
Amen.
Hiyo na kuhakikisha na kukuthibitishia hivyo. Jaribu leo, jaribu leo kufuata sauti ya Mungu. Jaribu leo kumsikia Mungu. Jaribu leo kufuata kama Mungu anavyotaka. Maana anasema katika kubariki, nawe lazima atakubariki. Katika kukuinua atakuinua. Lakini unahitaji kuinuliwa, lakini kufuata sauti ya Bwana hutaki. Lakini unahitaji na uinuliwe. Lakini anasema Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwana wa pekee, kwa kuwa hukunizuilia sauti yako ukaja kuniimbia sifa, kwa kuwa hukunizuilia fedha zako ukanijengea hema, kwa kuwa hukunizuilia sadaka zako za upendo ukanipa, kwa kuwa hukunizuilia fungu la kumi ukaleta kikao chakula cha kutosha ndani ya kanisa langu. Bwana anasema katika kubariki nitakubariki, katika kukubariki Bwana atakubariki, katika kukuzidisha Bwana atakuzidisha.
Amen.
Tunahitaji kuzidishwa. Vipi sisi? Tuko tayari kupokea kuzidishwa?
Amen.
Ukitaka kupokea kuzidishwa, ukubali kufuata maagizo ya Bwana. Mwambie jirani yako, unahitaji kuzidishwa. Kuna mtu anahitaji kumuona Bwana.
Amen.
Kuna mtu anahitaji kumuona Bwana katika maisha yake. Kama unahitaji kumuona Bwana, sharti ni moja, isikie sauti ya Bwana na kuifuata. Fuata sauti ya Bwana, tii maagizo ya Bwana, naye Bwana katika kukubariki ni hakika atakubariki, wala hatakuzuilia hata kidogo. Mungu wetu si fisadi. Mungu wetu si dhalimu ili aseme uongo. Akisema ndio ni hakika inakuwa ndio. Akisema hapana ni hakika inakuwa hapana. Bwana aliyeniokoa mimi katika familia ya watu ambao walikuwa hata hawana ndoto za kuwa kwamba atatokea mtu hapo ndani ambaye ameokolewa. Tulikuwa sisi tunawadharau walokole. Hiyo ni familia yetu. Ni familia iliyojaa udini uliokaa ukaketi. Udini ulioketi. Juzi nilikuwa huko. Vitu vinatisha. Watu wako kwenye sherehe za kanisa. Lakini viongozi ndio wameshika pombe, wanamimina kwenye glasi za watu. Ni sherehe za hatari zinafanyika huko duniani. Watu wanafanya sherehe za kufuru, watu wanafanya sherehe za hatari. Lakini katika kuzidisha Bwana atakuzidisha, na katika kubariki Bwana atakubariki. Jitahidi kufuata maelekezo, jitahidi kuisikia sauti ya Bwana, maana Bwana hata mimi alinitoa mbali sana. Hata ninashukuru Mungu kwa sababu wameanza kumuelewa Mungu wangu. Hilo ndio nalolishukuru. Mungu wangu wameanza kumuona. Wameanza kumuona, hata sasa wanamuona. Fuata maelekezo, mwana wa Mungu, fuata. Fuata maelekezo ya Bwana. Acheni wokovu. Hata kama ulizaliwa katika wokovu, wengine wamezaliwa katika wokovu, lakini nguvu za Bwana zimeshatoweka katika wokovu wao. Maana neno linasema ukikiri kwa kinywa chako ndio unapata wokovu. Hata kama ulizaliwa kwenye familia ya wokovu, hapana, hiyo haijalishi. Kinachojalisha ni nguvu za Mungu. Lazima tusimame kuzitafuta nguvu za Mungu. Lazima tusimame ili kudhibitisha wokovu wetu, ili kudhibitisha. Ulishapima wokovu wako? Ulishaupima ili uweze kudhibitisha? Kipimo cha wokovu ni kushinda dhambi. Kipimo cha wokovu ni pale tu unaposhinda dhambi. Unaposhinda dhambi, hiyo ndio nguvu yako.
Wala hakuna kingine tunachojivunia. Maana wengine tulikuwa tushakuwa walevi wa kupindukia, wengine tulikuwa tunatembea na misokoto ya bangi kwenye soksi, tumevaa magambuti, lakini Bwana alivyokuja alibadilisha historia za maisha yetu. Ni kitu gani kinachomshinda Bwana? Ni kitu gani kinachomshinda Mungu? Maana neno linasema katika kitabu cha Yeremia ile 26, mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani nisiloliweza? Tabia zetu za asili zinatushindaje? Hapo ndipo ninapopata hasira. Wakati mwingine ninafikiria na kutafakari, hapo ndipo ninapopata hasira. Bado tumeokoka, lakini bado asili zetu zimetukalia, bado tuko utumwani, bado hatujaingia ndani ya fensi. Wapendwa, ingia ndani ya fensi. Wokovu ni vita. Ingia ndani ya fensi ili upate kupona. Fuata maagizo ya Bwana tu. Wewe fuata tu, wala sio magumu. Wala sio magumu. Ni simple tu kuyafuata tu, kuyatii tu, kuelewa tu, muelewe tu Mungu, msikilize anachokuelekeza. Bwana atakutendea mema. Kwenye kubariki atabariki, lakini tusipofuata kwenye kubariki hatutabarikiwa. Tutabaki hivi hivi, tutapauka. Neno linasema wanaume sasa hivi nyuso zimekomaa, wameshika viuno kama wanawake wanaenda kujifungua kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya dhambi. Maisha yamekuwa magumu. Lakini tumfuateni Mungu wapendwa. Huu ni wakati wa kumfuata Bwana. Huu ni wakati wa kumfuata Bwana. Huu ni wakati wa kumfuata nani? Huu ni wakati wa kumfuata nani? Lazima mimi na wewe tusimame, tuwe chumvi kweli kweli. Tufuate, tujaribuni kidogo kufuata maelekezo ya Bwana. Afu hapo sasa ndipo tutakapojua kwamba Bwana anatenda kazi namna gani na watu wake. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu anaelewa? Njia ni moja tu, kufuata nini? Maagizo. Kufuata nini? Maagizo. Lazima ujue kuyasikia maagizo ya Bwana yanavyosema, kuyatii maagizo ya Bwana yanavyosema, lakini pia kuyatunza maagizo ya Bwana yanavyosema. Tunayatunza? Wewe yatunze. Yatunze ndani ya moyo wako, afu uone jinsi Bwana atakavyojitokeza kwenye maisha yako. Hilo mimi ninalithibitisha na ujasiri na ushuhuda nao. Ndio maana nakuhakikishia kwamba kwenye kumtii Bwana, hapo ndipo baraka za Bwana zilipo. Hiyo ninaithibitisha kwenye maisha yangu. Ninathibitisha utakaposikia sauti uitii tu, hapo ndipo baraka zako zilipo. Acha kuhangaika. Haleluya. Basi hapo ndio tumefika mwisho wa ujumbe wetu wa leo. Tusimame juu kidogo kanisa. Oh, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza, unichunguze na Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze wokovu wangu, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba,
Chunguza, unichunguze na Yesu nakuomba, chunguza, unichunguze,
oh, kuomba kwangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze kulala kwangu chunguza, oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, oh, matendo yangu chunguza,
chunguza,
Oh, kuamka kwangu. Oh, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze mapito yangu. Mwambie Bwana achunguze, maana neno la Bwana linaniambia tutakaposikia na kutii maagizo ya Bwana tutashinda milango ya adui zetu. Kwa nini maadui wanatusumbua leo hii? Maadui wanatusumbua, wachawi wanalisumbua kanisa, waganga, ni kwa sababu tu tunashindwa kusikia maagizo ya Bwana na kuyatii. Tumeshafungulia milango. Funga milango ya adui zako mpendwa. Funga milango za adui zako mpendwa, kwa kufuata maagizo ya Bwana. Funga milango ya wachawi kwa kufuata maagizo ya Bwana. Funga milango ya waganga kwa kufuata maagizo ya Bwana. Ilinde familia yako kwa kufuata maagizo ya Bwana. Hebu itunze familia yako na mke wako ili awe mzabibu wenye kuzaa kwa kufuata maagizo ya Bwana. O Bwana, kuchunguze. E Bwana, chunguza watoto wako mahali hapa Yesu. Kama uko tayari unaweza ukasogea mbele tukamwita Bwana mahali hapa. Mtumishi wa Mungu yuko hapa. Unaweza tu ukasogea mbele hata akakuwekea mkono. Wakati ni huu, wakati ni sasa. Huu ndio wakati sasa wa kusimama. Wakati wa kuacha yale yote tuliyofungamana nayo ambayo yanasababisha milango ya adui zetu kuwa na nguvu katika maisha yetu. Wakati mwingine adui wanasimama mbele zetu kutupinga, ni kwa sababu tayari tumeshaachia mianya wenyewe.
Yes.
Unajua, dhambi ndio mlango wa shetani anakopitia. Hakuna mlango mwingine shetani anaweza kupenya isipokuwa kwenye dhambi. Rimarabosa kalaro. Dhambi ndio mlango mkuu, lakini tutakapofuata maagizo ya Bwana, tutakapoitii sauti ya Bwana na kufuata maagizo na kuyatunza, maadui watapigwa mbele yetu. Ambao unahitaji tumuite Bwana ili tuweze kusimama imara wote kwa pamoja kama jeshi la Bwana. Kama unahitaji kanisa tutembee katika moyo mmoja, hiyo roho iko ndani yako kwamba nahitaji wote tutembee kwa moyo mmoja, tukiwa tunapambana, maana adui yetu ni mmoja tu, ni shetani. Tuna adui mmoja tu sisi, ni shetani, na vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukasogea mbele, hata ikiwezekana huko mliko, shikaneni mikono wote, kila mmoja amshike mkono ndugu yake. Sisi sote ni mwili mmoja katika kujenga mwili wa Kristo. Wokovu unahitaji unyenyekevu. Wokovu unahitaji kunyenyekea. Wokovu unahitaji kujitoa. Wokovu unahitaji kufuata maagizo, kufuata maelekezo, kutii. Unaweza ukamshika ndugu yako, hata ukiweza mkumbatie kwa furaha na kwa upendo. Maana ni wakati Bwana anataka kuimarisha kanisa. Ni wakati wa Bwana ambao Bwana anataka kusema na kanisa lake. Ni wakati ambao tayari Mungu anataka kurudisha watu wake kutoka utumwani. Wakati mwingine watu wanarudi nyuma si kwa sababu yao, bali ni shetani yuko nyuma yao. Wanashindwa kuisikia sauti ya Bwana, lakini wanasikia sauti ya mwovu. Lakini wokovu ni kitu chenye thamani kubwa.
Ninakuita Baba mchana leo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya kanisa lako hili, e Bwana.
Asante Baba.
Ninajua wewe ndiye uliyewaita watu wako kutoka mbali, e Mungu.
Yesu.
Ukamwambia mtumishi wako Yakobo, usiogope, maana nilikuita kutoka mbali.
Simama Yesu.
Baba, ukalisimamie kanisa lako hili, e Mfalme.
Uweza wako.
Umesema kwamba tuwe na nia moja, tutembee kwenye njia moja, tuwe na moyo mmoja, ili tuweze kuyakabili malango ya adui zetu.
Baba mwenyewe Bwana
Baba, ukatuunganishe katika upendo siku ya leo, ukatuunganishe katika nguvu, tuunganishe na ndoa zetu Bwana.
Wewe unatosha Mfalme.
Ulisema ili mwanamke awe mzabibu wa kuzaa ni pale tu, e Bwana, tutakaposhika mapenzi yako. Watoto wetu, e Bwana, watapataje kupona kama sisi tumeziacha njia zako? Watoto wetu, e Bwana, watakuwaje baraka wakiwa wamezunguka meza yetu?
pasipo kuyafuata mapenzi yako. E Mungu tusaidie.
Baba,
Lisaidie kanisa lako Jehova.
Baba niweluke.
Kanisa lako ili hapa e Bwana ninalileta mbele zako leo. Yesu, ninakuita mahali hapa, mfalme wa wafalme.
Ponye
Wewe ulisema neno lako ni ndio na ni kweli.
Bariki Yesu,
Ulisema neno lako ni ndio na ni kweli.
uponye Yesu,
Maadui wanatushambulia e mfalme.
guse Baba
Bwana tusaidie
Ewe jemedari
takatifu,
ili tuweze kusikia sauti yako.
takatifu,
E Bwana, tumeshindwa kukuelewa watoto wako.
mapenzi yako Baba mtakatifu,
Hatufuati njia zako Bwana. Ndio maana maadui
Imantarabosha rabosha
Baba tuhurumie.
wanakuwa na nguvu juu yetu.
imamosha
Ee Yesu tusaidie. Baba, watoto wako kama walivyoshikamana mikono hivyo hivyo, E Bwana, neno lako na likawe hivyo
Tusaidie mchana wa leo. Ndani ya kanisa la madhabahu sasa.
kila siku za maisha yao, ukaungamanishe wakatembee katika njia moja, moyo uwe mmoja, weka nia moja, kichwa chako kikatawale ndani ya kanisa.
zihirisha neema yako, dhihirisha uweza, dhihirisha nguvu zako,
Watu wameshapoteza hofu yako, e mfalme. Kanisa linahitaji hofu yako.
dhihirisha nguvu zako Yesu.
E Mungu, shuka Yesu, shuka leo Bwana, shuka leo mahali hapa, shuka leo mahali hapa Yesu, tukuone.
Gusa kwa mkono wako Bwana, usituache kama yatima, usituache kama yatima Baba.
Shuka Bwana, maana ulisema katika kubariki utatubariki, utatubariki tutokapo na tuingiapo, utabariki vikapu vyetu vya kukandia ngano, utabariki mashamba yetu, utabariki mifugo yetu e Bwana.
Baba utuhurumie, bariki Yesu, inua Yesu, inua Yesu, wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu wewe
Maadui zetu watapigwa mbele yetu e Bwana, kama muungamaniko huo walivyoungamanika e Bwana, watoto wako walivyoshikamana mikono, maadui zetu wakapigwe mbele zako e Bwana.
dhihirisha uweza wako, dhihirisha uweza wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha kweli kwenye mioyo yao, dhihirisha kweli yako,
Maadui zetu e Mungu wakapigwe mbele zetu, wale wanaosimama kwa ajili ya kulinda nafsi zetu e Bwana, wale wanaosimama kwa ajili ya kuliwinda kanisa lako, kwa ajili ya umoja huu e Mungu, nguvu zikapite kwa kila mmoja, kila mmoja e Bwana akapate nguvu leo.
dhihirisha leo Ora mayata rabosha karabosha karamando rimayata rabosha
Kila mmoja e Bwana atengeneza connection e Bwana, e Bwana, tuungamanishe, tufungamanishe katika umoja e Mungu, ili kila mmoja akawe mlinzi kwa mwenzake.
rimayata rabosa ikando rimayata rabosa ikando ribahanta. Dhihirisha wema wako, dhihirisha kweli yako Yesu ndani ya mioyo yetu Yesu, dhihirisha kweli yako, dhihirisha uweza wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha kweli yako, dhihirisha kweli yako.
E Bwana, onekana katikati ya kanisa lako Yesu, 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 Yesu. Ulisema katika kutubariki utatubariki e Mungu mwenye nguvu, onekana katikati ya kanisa lako leo.
Neno hili Mungu ni wakati ni saa Bwana kusema na mioyo yetu.
O rima sandarabo ribo sekere mariamo kasaka.
Roho Mtakatifu, dhihirisha wema wako, dhihirisha ile kweli yako ikajifunue, ile kweli ikajifunue, ile kweli ikajifunue, ile kweli ikajifunue.
E Bwana, ukaonekane katikati yetu, tutie nguvu e Bwana, tuungamanishe katika umoja e Bwana, tukatembee katika njia moja e Bwana, tukaweze kuisikia sauti yako e Bwana, tukaweze kusikia.